Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa mambo mbalimbali yanaendelea katika uga wa kimichezo, utakuwa umekutana na hii taarifa ambayo inazungumza kuhusu mchezaji Maxi Mpia Nzengeli kwamba amemaliza mkataba wake ndani ya kikosi cha Young Africans na kuna possibility kubwa sana ya mchezaji huyo kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, jambo ambalo inawezekana ni kwa sababu tu mchezaji huyu mkataba wake ndani ya kikosi cha Young Africans ulikuwa unamalizika, kwa sababu tangu ameingia pale ndani ya kikosi cha Young Africans ule mkataba ambao aliusaini tayari umemalizika. Alikuwa na performance nzuri by the way katika huu msimu, although sio aina ya wachezaji ambao wanatetewa sana na namba, ni aina ya wachezaji ambao wanatetewa na work rate zao uwanjani na jinsi ambavyo anaipambania timu kwenye maeneo mengine hususan ya utafutaji wa mpira na playing, lakini kwenye mabao na vitu kama hivyo unaweza usimuone Maxi Mpia, but so far so good. Unazungumzia assist 9 mabao 6, kwa maana tunazungumzia mabao 15 amehusika nayo kwenye michezo 25, sawa sawa na dakika 1746. Huu ni msimu wake wa pili ndani ya kikosi cha Young Africans. Still bado msimu wake wa kwanza au kuwa msimu lele mama niseme hivyo katika kikosi cha Young Africans, bado ulikuwa ni msimu ambao alikuwa na performance nzuri. Msimu wa mwaka 2023-24 kwa ujumla wake alicheza michezo 41 sawa sawa na dakika 3147, alifunga mabao 11 na kutoa asisti 2, kwa maana alihusika kwenye jumla ya mabao 13. Kusema kwamba ukiangalia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, tofauti na michuano ya kimataifa ambayo sikuweka kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, amehusika kwenye mabao mengi kuliko jinsi alivyohusika kwenye mabao mengi msimu uliopita. Na kilichobadilika msimu huu, uwezo wake wa kutengeneza nafasi umekuwa mkubwa kuliko uwezo wake wa kuscore. Lakini bado alikuwa anaipa Young Africans balance kubwa sana ambayo ni agharabu sana kuipata kwenye maeneo mengine. Sasa zikawepo taarifa za kwamba anatakiwa na timu moja, sijui timu fulani, si timu fulani, si timu fulani. So tukasubiri kuona jinsi ambavyo itakavyokuwa. Lakini wacha nikwambie kwamba Maxi Mpia ana mpango wa kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, na Young Africans wako tayari kumwongezea mkataba mwingine wa kutumika ndani ya kikosi hiko mpaka mwaka 2027. Maelezo na mazungumzo yanaendelea vizuri. Kilichobaki hivi sasa ni Young Africans kutangaza ni lini watakamilisha dili la Maxi Mpia Nzengeli. Asante baba.